Shalom shalom, jina lenye nguvu lipewe sifa. Ninakusalimu tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Siri za Ufalme wa Mbinguni kupitia channel yako pendwa GOSHEN 1 Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias nikukaribisha tena katika sehemu ya pili ya somo letu, kwa nini mwanamke avaapo tu suruali hata kama hajawahi kufanya uzinzi, bado ni binti mdogo, kwa nini kibiblia anakuwa tayari ni mzinzi, ni kahaba wa kutupwa? Na kama Biblia inavyosema, siku ile ukifa utaoneshwa watu wote uliowazinisha au uliozini nao kwenye ulimwengu wa roho. Japo utashangaa sana kwamba mimi ni darasa la ngapi au ni sekondari, lakini sijawahi kulala na mwanaume, kwa nini ninaambiwa mimi ni kahaba? Nimezini na nani? Utaelewa vizuri. Kwa namba kama ni mara yako ya kwanza, hii ni part 2 ya somo letu. Kwa katika part 1 tumekuwa na mifano ya kutosha na tumekuwa na tumeishia katika eneo ambalo tulikuwa tumesema Mungu amekataa mwanamume asivae mavazi yanayompasa mwanamke na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kwa kitendo cha mwanamke kuvaa suruali mbele za Mungu ni uasi. Ndio maana sasa hivi utaona katika nchi zako wale watu ambao sisi tunasema ni watu maarufu ndio kuzimu inawatumia sana. Ikitaka sasa wanawake waanze kuvaa kama wanaume, inawatumia wale wanawake maarufu kwenye hiyo nchi, au hata kama ni nje ya nchi, lakini wanaofahamika hiza na dunia nzima, wataanza wale kuvaa ili wanawake wajinga wote watakapowaona wamevaa, na kwa kuwa yale mavazi wanayavuvia, kule kuvaa kwao kunavuviwa na nguvu za kishetani, wote watakaoona wataona anapendeza. Yaani badala ya kuona kwamba amekosea sana, wao wataona na wenyewe watatamani waonekane kama alivyo vile. Ndio maana kwa mfano sasa hivi utaona katika picha nyingi kwenye mitandao, utakuta ni mwanamke ametokea amevaa bikini au amevaa tu kachupi, yani lengo ni kuonesha utupu. Wanaume wengi waone utupu wa wanawake kwa sababu wanafahamu. Na hata tutakapoanzia kusoma leo hii, tutasoma kitabu cha Mathayo sura hii ya 5 kuanzia ule mstari wa 27. Anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa kibali hiki. Mtumwa wako ninakusihi, sema na watu wako, sema na watu wa kila kabila, rika zote, waliosoma kwa wasiosoma, wa mabosi kwa watumwa. Baba, kwa kuwa unawapenda wote, nao ni roho zote ni mali yako Jehova, na upendi mtu afe katika dhambi. Ninakusihi sasa, kutana na kila mmoja mmoja. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, wajaposahau mhubiri, lakini neno lako lisisahaulike katika mioyo yao. Asante kwa sababu hautawafanya wakaishia kusikia tu, bali utawapa nguvu za kulitendea kazi neno hili. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninajiacha kwako. Amen. Kwa hiyo Mathayo 5 mstari wa 27, Bwana Yesu anatuambia zamani enzi za Torati ilikuwa kuzini au kimwili kuzini mpaka tuwakamate Joni sijui na fulani wanatoka kichakani au wako kwenye nyumba fulani au nyumba ya wageni. Siku hizi tumezibadilisha nyumba za wageni zimekuwa nyumba za kwetu wenyewe. Yaani mtu tu kijana wa pale na hapa anaenda anachukua mwanamke kule kwa ajili imekuwa tu nyumba za wazinzi. Japo si zote, lakini wengi ni nyumba hizo zimegeuzwa kuwa nyumba za wazinzi. Ole wako wewe mwenye gesti ambayo gesti yako umeibadilisha kuwa pango la wazinzi. Sikia, kuna tendo unalolitenda mwanadamu litakalosahaulika siku ya hukumu. Hakuna neno unalolinena mwanadamu katika kinywa chako ambalo litasahaulika ile siku ya hukumu. Heri yako ungalipokea pesa ambayo ni halali, ni haki, kuliko leo umebadilisha matumizi. Badala ya kuwa nyumba za wageni, leo zimekuwa nyumba za makahaba, nyumba za wazinzi, nyumba za waasi wa ndoa. Na wewe hali unatambua, unapokea pesa. Iko siku utatamani kurudisha hiyo pesa, lakini hautaweza, haitawezekana. Utakuwa umechelewa sana sana, utaishia kulia ukijuta na kutafuna ulimi wako. Utatamani urudishe pesa kwa makahaba waliokuchangia pesa ili wapate kukodi nyumba yako kama nyumba ya kufanyia uzinzi, lakini utakuwa hiyo nafasi unayo sasa. Alipo yule tajiri alipolia, Ibrahimu akamwambia, sikiliza, huko huko wanao Musa na manabii, Sio hao manabii wa mchongo, alimaanisha watumishi wa Mungu wanaohubiri kweli ya Mungu, kweli yote. Wasipo watu walio hai, wasipowasikiliza hao waonyaji. Wengine sehemu nyingine wakadanganya, wewe ukitoa shilingi 2000 utakuwa toharani, alafu utaombewa wenzako watakupeleka, Mungu atakutoa toharani na kupeleka mahali pema peponi. La hasha. Hukumu ya Mungu ni ya haki. Mungu analitukuza neno lake kuliko chochote. Kwa hiyo yeye ni wa haki, hukumu zake ni za haki, hazina wakili, hapokei rushwa. Ingalikuwa ni hivyo, Yesu sio mjinga afe msalabani. Kama shilingi 2000 inamtoa mtu sehemu ya mateso kumpeleka mbinguni, Yesu ni mjinga kiasi gani afe msalabani? Yesu si mjinga, anasema nimejua damu za mafahari, mbuzi na nini, dhahabu na nini, vyote haviwezi kumkamilisha mwanadamu. Ndio maana nimekuja katika kitabu chako, nimeandikwa ili nipate kuyatimiza mapenzi yangu, yaani ukombozi juu ya mwanadamu. Ndio maana waraka Zaburi ya 49 mstari wa 7 anasema hakuna mtu anaweza kumkomboa ndugu yake kwa kumpa Mungu kitu chochote kama fidia ya roho yake, haiwezekani. Kwa hiyo wanaotoa pesa sio kuombea marehemu, mnaibiwa pesa. Na hiyo ni imani potofu ambao wanawadanganya kwamba mtu akitoa shilingi 2000 anaenda mbinguni. Ni imani potofu. Naomba niwaambie, nisiwapepese macho, kwa sababu muda umekwisha. Bwana Yesu alisema, nililowaambieni kwa siri, muda ukifika lisemeni, pandeni juu ya dari, semeni wa hadharani. Kwa hiyo muda umekwisha, hatuna sababu ya kutumia tafsida, tukwambie wazi. Imani nao danganya watu kwamba kuna namna nyingine ya kuingia mbinguni eti kupitia ibada za marehemu ni imani potofu. Wewe unayeng'ang'ania, endelea kung'ang'ania. Wewe unajisikia kutukana matusi, tukana matusi, ni kipindi cha neema. Unaweza ukamtukana, sio mimi, unaweza kumtukana hata Mungu na usipate hata mafua. Lakini iko siku ambalo kila neno lililotoka katika kinywa chako litatolewa hesabu, na hakuna ovu ambalo halitaadhibiwa siku ya hukumu. Ndio hilo jambo ambalo sikutishi, ninakwambia ukweli. Kwa hiyo wakati wa kumtendea ndugu yako, wakati wa kumwombolezea ndugu yako ni akiwa hai. Wakati wa kukimbia hukumu ya jehanamu ni sasa. Lakini kama unaendelea kushikamana na imani potofu, haijalishi idadi kubwa ya watu duniani wanaokuisupport, la hasha. Mungu hadhihiriki kwa sababu ya wingi wa watu, bali usafi wa watu kusawasawa na neno lake. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wale ambao unadanganya kutoa shilingi 2000 kumwombea ndugu yako, unaibiwa pesa. Kasome Zaburi 49 mstari wa 7 vizuri ukitulia. Kasome tena waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza ule mstari wa 18 hadi ya 3, anasema hatukombolewi kwa fedha wala dhahabu. Dhahabu zingekuwa zinakomboa watu, matajiri wasingeenda kuchoma moto. Fedha zingekuwa zinaokoa watu, watu wangeweka kwenye account, wanaambia mtaniombea tu, mkiniombea ibada kadhaa mimi nimeshaenda mbinguni, na hizi zinazobaki watakula watoto. Lakini Mungu hapokei rushwa. Tunakombolewa kwa damu ya Yesu peke yake. Wewe unaendelea kuamini misa za marehemu, endelea. Lakini iko siku utakapotoka nje ya huu mwili, maana sasa tunaona wajinga wanapumbazwa, hawaoni kwa sababu tunaona kwa sehemu. Lakini siku ile utakuwa na akili za kimbingu, utajua ulidanganywa, ulipotezwa, hata ibada za sanamu ulidanganywa, lakini unaenda kuchomwa moto. Hautakuwa na namna ya kuweza kukwepa, kwa sababu wakati wa kukwepa ni sasa tu kwenye kipindi cha neema. Kipindi kikiisha hiki, mlango wa rehema ukifungwa, na sasa ule mlango ukifungwa hautafunguliwa tena. Kwa hiyo jiingize wewe mwenyewe kwa nguvu. Ndio maana nasema toka wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa, wokovu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaotoa. Sisemi namuogopa baba. Wengi sana washuhudia wanasema mimi namuogopa baba. Sikiliza. Nawapa tu mfano rahisi. Mchukue baba yako, mweke upande mmoja. Kama atatumia su bakora kukuadhibu, atatumia su mkanda wa mashine, sio atatumia nini, weka hivyo vyote viorodheshe upande wake. Halafu upande wa pili weka, chukulia picha moto wa jehanamu, moto. Kama umewahi kuzuria mioto tu ya duniani, moto mkubwa, basi chukulia picha huo moto mkubwa uko hapo pembeni, alafu chagua. Yaani hapo ulipo, kama haujamwamini Yesu, lazima upitie ugumu fulani. Aidha kutandikwa na ndugu zako, kukanwa na marafiki zako, kutengwa na vijiwe. Ndio upande mmoja, ili mbingu ikukubali, au uikatae mbingu, ukatae neema ya wokovu, ili uendelee kuwa kipete na kidole na hao watu wa kijiweni. Baba yako aendelee kukuona wewe ni mwaminifu, unashika sana dini za wazazi, unamtii yeye, lakini ujiandae kuchomwa moto. Kwa hiyo pima hizo adhabu mbili, viboko vya mzee wako na moto. Sasa hivi viboko, andika tena pale, ni vya muda. Wale wanaojua Kiingereza mnajifanya wasome, andika pale temporary.
Halafu hivi ni permanent. Nimeona kwenye video mmoja mkuu wa dini anaambia ameleta dini, ingia hata YouTube andika hakuna hukumu ya jehanamu. Ni mwongo, huyo sio mtumishi wa Mungu. Ninasema mchana kwa upe, huyo sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sifa zake Yesu ameziweka wazi, hata kwenye Yohana 3:34 anasema wazi. Sasa ikiwa mtumishi wa Mungu, dini yoyote, imani yoyote inayofundisha anasema hakuna hukumu ya jehanamu, hiyo ni dini ya kuzimu, ni shetani ameleta ili iwapumbaze wanadamu, iwafariji kwamba hakuna, tunakufa tu kama wanyama. La hasha, ni dini ya kuzimu. Kwa hiyo huyo sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hunena ya kweli ya Mungu, hadanganyi kondoo. Huyo ni mtumishi wa shetani na kundi lake lote. Naomba nizungumze tena, washirika wake wote anawakokota kwenda kuwachoma moto. Hawaongozi kwenye majani ya malisho mabichi, hapana. Ndio maana anahalalisha dhambi. Yesu alisema mtakapoona chukizo la uharibifu limekaa madhabahuni, walio mjini wakimbilie vijijini. Alimaanisha hivyo. Leo mnatangaziwa dhambi za ushoga zinahalalishwa, bado watu wanashikamana na bado mnajifikiri ni Wakristo. Sio Mkristo wewe. We ni kipofu ambaye unakaribia buchani sasa hivi kuchinjwa. Ni mbuzi wa machinjo. Bwana akuhurumie, Bwana akupe macho rohoni. Na kila kifungo shetani amefunga ufahamu wako, ninaamuru kikakuachie. Na kuamuru toka sasa, nafsi yako iliyokamatwa kwenye magereza ya kipepo kwa kuvuviwa na roho ya uasherati wa yule kahaba mkuu, ninaamuru magereza ya kipepo yakakuachie sasa. Lakini ikiwa umeshupaza shingo, safari njema. Lakini ikiwa unamtafuta Mungu, una haja na Bwana, kokote uliko, mbingu na zikakutazame. Kwa hiyo unapovaa hizi nguo mwanamke, elewa wazi, kwa kuwa unakuwa uchi, na mwanaume anavuviwa kuona utupu. Uliza wanaume, wanaume hata akikuta tu nguo hizi za ndani zimeveshwa midori mjini, uliza wanaume, yule ambaye hana hofu ya Mungu muulize, atakwambia sibaki salama. Uliza, atakwambia sibaki salama. Hata kama anaangalia video tu, mwingine anaangalia tu wanenguaji wananengua kwenye miziki. Ndio maana sasa hivi shetani ameweka kila mahali kwenye mitandao, wanawake wako utupu. Ukiangalia TV tu kawaida, zamani ilikuwa labda usiku wa manane, lakini sasa hivi hata mchana tu TV zote zinaonesha wanawake walio nusu uchi. Sijui kuna kombe la dunia linahusu wanaume, lakini waliobeba kombe wenyewe wanawake wako uchi. Mwingine sio ameshinda, sio ni mzee anasema ameshinda medali, kamwangalia alivyoenda kupokea medali yuko uchi, alafu hakuna anayehoji, hakuna anayesema nenda kwanza kavae alafu uje, hamna. Watu wanashangilia. Hii ndio dunia jinsi ilivyo. Wasomi ni wengi, lakini ni wajinga, ni kondoo kwenda kuchinjwa. Ndivyo ninavyokusii ndugu yangu, popote unaponisikia, usifikiri ninaongea sana, hapana. Ni kwa ajili ya hizo mabilioni ya roho ambao wanaenda kuchinjwa. Wengine hawakujua, walijua ni kawaida ya dunia, walijua ni mambo tu ya kawaida. La hasha, ni mipango mikakati toka kuzimu imeingizwa duniani leo hii. Wasomi wamenyamaza kimya, wale wa haki za binadamu wamenyamaza kimya. Ndio shetani amefanikisha kuwafunika nao wajue haki ni mwanadamu kutenda anachokitaka, hata kutembea uchi, hata kutoa mimba, amesema ni haki. Kwa hata kwenda kinyume na agizo la Mwenyezi Mungu, wanadamu leo wanasema ni haki. La hasha, si haki. Sasa wengi tumekutana na wachungaji wengi ambao wametoka vyuo vya kuzimu, wanasema Mungu mwanamke, suruali haifahamiki ni vazi la nani. Suruali ni vazi la mwanaume. Na aliposema katika Kumbukumbu la Torati, mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mpasao mwanamke. Kama mtakavyoona leo wasanii wanatumika sana kuzimu. Kwa hiyo utaona msanii leo anashona vazi la kike afu anaenda nao kwenye show. Mmoja anacheza, mwingine anacheza nyuma ya makalio ya mwenzake. Hiyo ni nani ya ushoga. Kwa hiyo inapandwa roho ya ushoga, wanaotazama watu wanavuviwa roho ya ushoga. Kwa hiyo ndio mambo yanavyoenda. Kwa hiyo wataanza kuingiza na wengi mwisho wa siku wataanza kuona ile fashion, fulani maarufu anavaa hivi na yeye ataenda kushona atavaa. Sio ametoboa masikio naenda na anatoboa masikio anavaa hereni. Amesuka nywele naenda na anasuka nywele. Amevaa cheni anaenda na anavaa cheni. Ndivyo hivyo kuzimu inavyojipatia roho za maskini wajinga, wanadamu wajinga walio duniani ambao hawajui kuzimu inafanya kwa mpango mkakati, kwa malengo maalum ya kuzinasa roho za wanadamu. Kwa hiyo Asije akamwambia mtu kwamba vazi suruali ni haieleweki. Wazungu tuliwaambia katika video zilizotangulia, angalieni movie zote za kale, wa sinema zote, angalieni wanawake, hamtakuta wakiwa wamevalia vimini au wamevalia suruali. Ndio mavazi yao ya asili. Sababu unaposema utamaduni ni vitu vilivyoingia, shetani alivyojaribu kuviingiza kwenye makabila miaka ya nyuma, akaingiza uchawi, akaingiza makufuru, watu wakaishi wakavizoea hivyo vitu, wakasema ndio utamaduni wao. La hasha, sio utamaduni, ni ushirikina, ila kwa kuwa umefanyika kwenye kabila ni kama kawaida ya Wachaga, kawaida ya Wanyaturu, kawaida ya Wangoni, wanasema ni mila. Sio mila, ni mababu zetu waliweka maagano na kuzika. Kasome Zaburi ya 106 yote ile. Anasema walitutoa kafara kwa mizimu, kwa mashetani. Sasa mashetani wakaweka agano na mababu zetu kwamba kwenye kizazi chenu nataka mniabudu mimi, atakayekiuka kuniabudu nitamwadhibu. Ndio maana wale ambao hawajaokoka akiacha kutekeleza mila, naona kuna madhara yanampata. Sawa sawa na ukisoma kitabu cha Yeremia 44, wale watu kuanzia mstari wa 7 anasema tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni tulipatwa na madhara. Lakini tulipomfukizia uvumba na kumwaga sadaka kwenye pacha, kwenye njia panda, kwenye mawe makubwa na kwenye misemedari, hatukupatwa na madhara, tulipata chakula kingi. Ndio kanuni za shetani. Ukimwabudu, ukiendelea kupatana naye, anakuacha free, kwa sababu si tayari ni wake, anajua huyu ni lengo la kwenda naye, lengo ni kwenda naye tu wapi? Kuzimu, akachomwe moto jehanamu. Kwa hiyo hatafanya vita na wewe ukiwa unamtii. Ila ukitaka kuacha kumtii, maana yake lazima uzaliwe mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, wingu la moto linakuzingira pande zote. Damu ya Yesu inakufunika, ndipo unakuwa salama. Haui tena chini ya mila za kabila lenu, haui tena mtumwa wa mila za madhabahu ya ukoo wenu, ya familia yenu. Unatembea juu ya mila. Ndio anasema Wakolosai 1:13, alituokoa akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, kutoka katika kutawaliwa na mizimu, kutawaliwa na mila, kutawaliwa na mashetani, kutawaliwa na wachawi, akatuingiza katika ufalme wa nuru. Huku sasa tumekuwa watu wa mbinguni, watu wa ufalme wa Mungu, uzao wa kikuhani, uzao wa kifalme. Hao hawako tena chini ya mila, hao hawako tena chini ya desturi za kabila fulani. La hasha, ni familia ya watu wa mbinguni. Kwa hiyo shetani anaadhibu. Ikitokea mtu amekataa, uganga, ukoo fulani waliweka agano wawe waganga kwenye huo ukoo, anapo mapepo yanainuka juu ya mtu, anamwambia sisi ni mababu zenu, ndo nataka huyu mtu arisi kuwa mganga. Akikataa, lazima tunamwadhibu, atakufa au atakuwa kichaa milele. Kwa hiyo sasa wengine kwa kukosa msaada anawapumbaza, basi wanasema akubali, akubali ili aendelee kuwa haya, asije akafa. Ndio wengi wameingizwa kwenye utumwa, wanaendelea, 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 wanaendelea. Kwa hiyo ukiangalia zile sinema za zamani utaona kabisa wazungu walivaa nguo za adabu kabisa, tena walivaa magauni yao marefu kabisa. Usije ukachanganyikiwa na hawa wafanyakazi, mbona leo traffic wanavaa nguo za suruali, sijui ni madaktari, manesi wanavaa masuruali. La hasha. Nenda katika hospitali yoyote, jaribu kuuliza hivi manesi kuvaa suruali ni lazima? Watakuambia sio lazima. Ndio maana utaona kuna mchanganyiko, utakuta wengine wamevaa magauni yao nguo za heshima, wale wanaomcha Mungu, lakini wale walio sokoni wa kuzinisha wanaume wengine ni mawakala. Sio kila mmoja ni mfanyakazi yuko benki yuko wapi ni mwanadamu 100%. Wengine ni mwanadamu 50% na ni jini 50%. Kwa hiyo ni wakala, yuko pale kwa lengo la kuzinisha wanaume. Ndio maana amepewa kijiti, amepewa muda, amepewa mavazi maalum avae, mavazi ya utupu, mavazi ya zinaa. Kila mwanamume akiona lazima azini naye kwenye moyoni mwake. Ndio maana naonya wanawake wa kawaida ambao ni Mkristo, usione ukadhani, usiige tu mavazi kwa sababu amevaa, anaonekana wanaume wamempigia miluzi, basi na mimi naenda kushona fashion ile, naenda kushona, naanza kuvaa suruali. La hasha, utachomwa moto. Hakuna kilichokosewa kuletwa duniani. Shetani analeta duniani kila kitu kwa mpango, kwa kusudi za kunasa roho ya wanadamu wasio na akili. Kwa usianguke katika kosa la mtu mwingine, usiende jehanamu kijinga. Biblia.
Inasema usifuatishe namna, Efeso 2 kuanzia mstari wa kwanza, usifuatishe namna ya dunia hii, maana dunia iko chini ya yule mwovu, na watu walio duniani wengi wanaongozwa na ile roho ya yule mkuu wa anga, ndio maana wanafanya mambo ya uasi. Kwa usiige, iga toka kwenye Biblia, soma Biblia Mkristo, maisha yako yatokane na neno la Mungu, sio kutazama wengine wanafanya nini. Ni wakati wa hatari sana. Unaweza kufikiria hata kanisani wengine wanasema nimtazame mama mchungaji. Utakuta mama mchungaji amepiga mawigi, anasema ameokoka. Amepiga mawigi, amepaka rangi za midomo, amefanya mambo yote ambayo makahaba wanafanya. Ni Yezebeli aliyeingia madhabahuni kwa siri kwa kivuli cha mama mchungaji, sio mama mchungaji. Tulisema katika somo lililotangulia, mwanamke wa Kikristo ambaye atakayeingia mbinguni, hata ukimtazama tu hivi utamtambua. Kwa nini? Kwa sababu hajipambi, yani hutamkuta na pambo lolote la kimwili hata moja, si hereni, si cheni shingoni mwake, au si ukaacha, si nini kwenye mikono, au si kupakia rangi za midomo, rangi za kucha, si mawigi, marasa. Biblia inasema kujipamba kwenu kuwe kwa jinsi ya rohoni. Hawa ndio Wakristo. Wale Wakristo wale wa vivuli ambao shetani amewachukua kama mawakala wakaingie makanisani kuwapumbaza watu wajione ni Wakristo. Hawa utawakuta wanasema tumeokoka lakini vya shetani hatuachi. Ndio yuko anasema ameokoka lakini wigi aache. Lakini wanja aache. Makucha yale mendusa haachi. Wale nyoka wadogo wa cheni za shingoni haachi. Hata ingia mbinguni. Umeacha sanamu ile ya Maria, lakini cheni, pete, sijui hereni masikioni, vikuku, vyote hivyo ni ibada za sanamu. Tumezungumza sana katika masomo yaliyotangulia. Na katika somo lililotangulia pia tuliangalia vitabu vichache ambavyo vilionyesha kabisa kwamba suruali imewekwa wazi kwamba hili ni vazi la makuhani, na makuhani au leo hii tuzungumze lugha rahisi, wachungaji ni wanaume. Biblia haijaruhusu mwanamke kuwa mchungaji. Kwa hiyo tulisoma Biblia, tulisoma mambo ya Walawi, lakini tulisoma pia kitabu cha Kutoka. Kwa mfano tukisoma Walawi sura ya 6, Samueli wa kwanza, ukisoma kitabu cha Walawi sura yake ya 6 iko wazi kabisa. Anasema hivi kuanzia ule mstari wake wa 10, anasema naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani, atazivaa mwilini mwake suruali. Kwa hiyo hawa ni makuhani, walikuwa ni wanaume. Lakini pia unaweza ukasoma tena kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa 40 hadi wa 42. Ameeleza vizuri kabisa pale kwamba ni vazi la wanaume. Na hata ukiangalia movie za wazungu zenye zale za kale kabisa, ambao leo ndio wamechanganyikiwa na hawajui kuvaa. Walianza ustaarabu wa kuvaa walianza wao, lakini leo ndio wanaongoza kwa kutembea uchi. Ukiangalia movie zao za kale kabisa, wanawake wa kizungu hawakuvaa suruali. Suruali utaona, utaanza kama unaendelea kufuatilia, ukifika movie za miaka ya 1900 baada ya vita vya kwanza vya dunia, ndio utaanza kuona kwa mbali suruali moja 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 moja. Na baadhi ya nchi waliendelea kuweka sheria mpaka miaka ya 1990. Baadhi ya nchi ilikuwa ni kosa mwanamke Ulaya huko, sio Tanzania, sio Kenya. Ulaya unakosema wazungu kwamba wao kuvaa suruali ni utamaduni, ilikuwa ni marufuku mwanamke kuvaa suruali. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, suruali ni mvazi kwa ajili ya mwanamume. Kwa mwanamke unapovaa ni kama haujavaa. Ndio maana nikasema ule mfano, kama hujawahi kabisa kuvaa suruali, naomba kama umekutana na hii movie, hii video na haujawahi kabisa kuvaa suruali mwanamke, kwa ajili tu ya jaribio, lazima hata ya rafiki yako, vaa mara moja, toka nje tu umbali fulani, alafu jaribu kurudi. Utafika kucomment kwamba ni kweli, mara baada ya kuvaa kwa mara ya kwanza toka nizaliwe sikuweza kutembea. Ndio maana mwanamke anapoanza kuvaa suruali mwanzoni anajisikia yuko uchi. Ndio maana na akili inamwambia vaa na kanga nje. Atavaa na kanga, akishazoea tu anatupilia mbali kanga. Anatembea hivyo hivyo kwa sababu ile dhamiri yake inakuwa imekufa, kwa hiyo haoni tena uchi wake. Anajiona amevaa, lakini ukweli ni kwamba yuko uchi.
Simulizi habari za manesi, madaktari, na wenyewe walikuwa na mavazi yao ambayo hata akiwa mbali unajua yule ni daktari na ni mama au dada. Yule ni askari lakini unajua ni dada au mama. Yule ni nesi lakini uliweza kujua huyu ni dada au ni nani, ni kaka. Dunia watu hawajui. Yaani mwanamke ukitaka kuonekana kama mwanaume mbele za Mungu ni makufuru. Unakataa uumbaji wa Mungu. Ndio maana kuvaa suruali Mungu anachukia kuliko kwa mwanamke kuvaa suruali. Mungu anafahamu wewe maumbile yako anayafahamu. Anajua kuna joto, anajua kuna baridi, lakini hataki unakana maumbile. Sawa sana wewe unaenda kufanya plastic surgery, si kubadilisha mwili wako. Unaenda kubadilisha wewe mwanaume, unaenda kujibadilisha wewe mwanamke, au mwanamke anajibadilisha awe mwanaume. Mbele za Mungu ni makufuru. Anaweza je udongo nani mfinyanzi, umwamuru mfinyanzi kwamba kwa nini umenifinyanga chungu? Ndivyo hivyo ambavyo nazungumza. Wewe ni nani hata umkosoe muumbaji? Kwa usibadilishe maumbile yako. Umeumbwa mweusi kama mimi, usiende kunywa vidonge ujichubue, ni dhambi, hautaingia mbinguni. Wanawake wanaojichubua wote hamtaiona mbingu. Labda tengeneza, tubu, tengeneza. Na kutubu manake ni kutambua jambo kwamba unakosea, kuona toka ndani ya moyo na kukusudia kutofanya na kutamka kwa akili, na baada hapo kutorudia tena. Sio katika mchezo tunafanya kwenye dini yangu kwamba tunaenda mahali fulani tunasimulia, baada hapo tunarudi tena kwenye maisha yale. La hasha, hiyo sio toba, hiyo ni dhihaka mbele za Mungu. Na Wagalatia 6 anasema Mungu hadhihakiwi. Yaani hata jaribu kwa mwanadamu mwenzako, mkanyage mara ya kwanza, alafu muombe msamaha, mrudie tena, mkanyage tena, muombe msamaha, mkanyage tena, muombe msamaha, rudia kumkanyaga tena, uone kitakachotokea. Kama mwanadamu tu hataki kudhihakiwa, Mungu ndio yeye anazoba sana, anakubali kudhihakiwa. Mungu hataki mchezo mchezo. Kwa hiyo tumeona hapa kwa nini, kwa sababu mwanamke unapovaa suruali, ulimwengu wa roho uko uchi, na mwanaume anavutiwa kuona maumbile, anavutiwa kuona matiti ya mwanamke. Ndio maana shetani kwa kufahamu hilo akaleta mawakala wanawake waanze kuvaa nguo zinaita za kubusti matiti, yani analeta utu matiti tunafika tunatokea hapa, tunatokea hapa kwenye kakifua hapa, tunatokea tumatiti tunaonekana kwa nje. Kwa mwanaume yote mwenye tamaa akimwangalia tu akili zishamruka, ameshazini naye tayari. Hapa anaonekana ni mwanaume kachafuka, lakini tayari roho yake imesha, jina lake limeshadakwa kwenye kitabu cha hukumu. Haya, akaenda kuwashonea nguo fupi waone tu miguu twa bia. Mwanamume mwingine anasema nilimpenda huyu mwanamke kwa sababu tu ya mguu wake tu. Mwingine amempaka yale mawigi, mawanja. Wanja anabadilisha sura halisi ambayo Mungu amekuumba. Inabadilisha. Mwingine ni mbaya kweli kweli, lakini akipaka sio yenyewe inaita suma foundation, suma mengine manini wao wanajua, wakiyapaka paka hayo na nini mengine yanabadilisha kabisa sura. Ndio maana wengine wanapiga hizo picha kwenye mitandao, wanapata like nyingi, na wengine wanaomba uchumba. Haya, njoo basi tuonane. Wakionana hivi live live, la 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 la. Watanzania vijana wakijioni wanasema anachapa laba, anasepa. Kwa nini? Kwa sababu aliona sura nzuri, kumbe makeup ilimbadilisha. Lakini amekutana sasa na mtu mwenyewe live. Hey, sasa Mungu anataka utokee hivyo hivyo ulivyo. Kama una lisura la lipana kama la kwangu, sio na kichwa kikubwa, hivyo hivyo. Hataki ukosoaji kwenye uumbaji wake. Labda kama ni yeye ameagiza jambo hili lifanyike, kama alivyoambia Wayahudi wataili watoto wa kiume. Lakini usilete ukosoaji wako maumbile. Umekuwa mweusi unaenda kujichubua ili uwe mweupe. Una nywele za kipekee unaenda kukali nywele, unampaka vile vipodozi vya yule adui, alafu unaenda hapana. Au unavaa zile nywele za Medusa, lahasha, au zile kucha za Yezebeli na Medusa wake, ni makufuru mbele za Mungu. Au umekuwa mwembamba unaenda kuchoma sindano makalio eti unani wa utembesi una nani una kama fukuto la nani hivi nyama isiyo na mfupa ili kunasa roho za wanaume, utaenda kuchomwa moto. Kwa nini uingie jehanamu kijinga? Unaenda kwenye soko la kwenu unanunua ile makalio ya bandia, unaweka huko, unachomekea minguo minguo nani kudanganya watu. La hasha, ni makufuru ya nini hayo? Bwana akutetee, Bwana akupe kusikia, Bwana akupe kuelewa. Kwa hiyo mwanamke, popote ulipo, leo unapovaa suruali tu, hata kama ni binti. Sasa hivi mmoja alikuwa na nani anasema vibinti vidogo vidogo sasa hivi vinavutia kwenye masuala ya ngono.
Kwa nini? Kwa sababu wale ni wajanja, wakaleta si kuku wa kisasa, wakaleta mayai ya kisasa na zile zinawekwa homoni za kiume, kwa hiyo zinaanza kuchochea mwili kutengeneza mafuta na kunenepeana kusiko kwa kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku katoto toka darasa la 5 tu leo hii, uliza hata walimu wa shule ya msingi, mwambia ni tunapata shida kweli kweli, tusaidieni nyinyi wahubiri labda. Wengine hata sio walimu tu, hata wengine kwenye dini zao. Nikakuta sehemu fulani, kanisa fulani kubwa Magomeni nafikiri, wameandika, wamewacholea washirika wao kwamba marufuku mtu kuingia amevaa nguo kama hizi. Kwa nini? Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Roho alishatoroka, Roho katoroka. Kwa sasa Biblia inasema ikiwa kwenu hakuna Roho Mtakatifu basi ishini kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo anawekea na sheria pale, lakini ingalikuwa ni imani ya kweli, mtu anatakiwa abadilishwe kwa nguvu ya neno na maombi. Ila kama Roho Mtakatifu hayupo, ukiona hadi kanisani wameandika pale usizime, tafadhali zima simu. Wakijua hapo Roho Mtakatifu hayupo. Kila mmoja akiingia pale na simu lake na nini, huyo huyo hadi mpaka fujo. Kanuni roho, kanisa lenye utisho wa Roho Mtakatifu, ukiingia mwenyewe unajua hapa natakiwa nizime simu. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo Bwana akubariki, Bwana akutetee. Lakini naomba nikusihi sana mwanamke, elewa hivyo. Siku ukifa, hata kama ulikuwa umekufa binti mdogo, unapopita njiani, na tulisema katika video zilizotangulia kujua hii ni nguo ya utupu mwanamke. Nguo yoyote ambayo inashika makalio yako, nguo yoyote ambayo inabana matiti yako na kuyaonesha, kuonesha vimatiti, sio sasa mimi sio saa 6, au zile za kubusti matiti, vimatiti vinaonekana hapa. Nguo ya kuachia mabega wazi, vikwapa viko wazi, mabega wazi. Nyingine ni mashela, siku hizi watu wanaenda mpaka makanisani kufunga ndoa, mashela yanaacha mabega wazi na imekuwa hata majaribu kwa watu wao wa dini zao. Hizo zote si nguo zile zinaita yale inaweza ikawa ni vazi pana tu kama madela, lakini hiyo mnaita tetema. Kitambaa kile kinatetema, kinanasa mwilini. Kwa hiyo unapotembea mwanamke kinaenda sawa sana nini na makalio yake, ni mwili wake unatitimka. Kwa anafanya makusudi mwanamke, tena anapopita anakuwa makini kuangalia, je, wanaume wananitazama? Akipita akiona kama wanaume walikuwa wanacheza draft hawajageuka, yuko tayari hata kwenda kurudia. Wale mabinti waliopita nikiwa na fundi wangu ananijengea mahali fulani mjini, walipopita mara ya kwanza waliona mafundi wako serious, wakarudi. Ndipo mmoja akafunua sketi yake akabakisha tight ndani, akajifanya anafuta jasho kwa sketi yake. Ndipo yule fundi alipoona vile akasema, naomba tafadhali nilipe pesa ya kazi niliyofanya, lazima nikamnani huyu swala. Na kwenye ile miji wanapita wananadiwa na pikipiki na magari ya matangazo kwenye mabaa, wanasema hawa swala mnaoona wanapatikana sehemu fulani, wananadiwa. Lakini hawa wanawake ndio ambao wanaenda leo kupeleka kesi kwamba wanatudhalilisha, mwanamume amenidhalilisha, sio amenipiga mbele ya mtoto, sawa nayo ni kudhalilisha. Je, hawa wenzenu wanaotembea uchi mchana kweupe? Tulitamani tukute wanaume wanawake wanaandamana kupinga wanawake wenzao wanavyowadhalilisha. Siku moja nikiwa mjini Songea, wakati wa utawala wa mwenda zake, wakati wa wafanyakazi wote wanatakiwa wathibitishe taarifa zao. Sasa nikiwa katikati ya mji akapita mwanamsanii mmoja akawa anasema ni chura na rukaruka, yuko kwenye gari ya matangazo, yeye amejificha, ameweka huku speaker na huku speaker, kwa hiyo amejificha kichwa chake, uso wake, kwa sababu ni haya mambo anayofanya ni aibu. Amejificha, nyie hamuoni, ila mnamuona, mnaona makalio yake tu. Wenzake amemwagia maji, anacheza huko, anacheza na katika utafikiri ni listeki lisilo na mfupa. Sasa nikiwa karibu na soko kuu nikamwona mama, wakati huo mji mzima umezizima, bodaboda wote wamepaki pikipiki, wamepanda juu ya magari. Kama ulikuwa na gari limepaki pembeni ya barabara, basi utakuta watu wanavamia kupanda juu ya gari, wanarekodi. Sasa tukiwa tumekaribiana na kupishana leo gari, tukamsikia mama mmoja anasikitika anasema, jamani jamani, huyu binti anatuaibisha wanawake wenzio. Kaka mmoja kwa masikio yangu na kwa macho yangu tulikuwa jirani, akamwambia yule mama, we mama hapa kwani unasema nini? Mbona hapa huyu akawaheshimu sana. Mimi nawaambia ni jana jana amecheza uchi ukumbi wa Bomba Mbili. Wenyewe watu wa Songea ukiambia ukumbi wa Bomba Mbili wanafahamu. Anasema amecheza uchi wa mnyama na picha yake ninayo.
Anafanya hivyo, ni mji mzima unazima. Ile ni roho kamili toka kuzimu. Msifikiri ni mtu tu, hapana, ni kipindi anapewa kusudi alipeleke kuangamiza kizazi. Angalieni leo walivyoharibu shule. Shuleni zamani walikuwa wanacheza kwa sio tunaingia sasa na nini na nini. Siku hizi zipo tena hamna. Siku hizi ziko chura na rukaruka. Mpaka shuleni chura na rukaruka. Angalia video wanazorusha hata walimu waliokosa maadili. Eti mahafali, mahafali wanafunzi wanacheza chura na rukaruka. Jambo ambalo mwalimu ni mzazi kwa mwanafunzi. Leo ni baba gani anaona anajisikia aibu, anajisikia ufahari kurusha picha utupu wa binti yake kwenye mtandao? Eti angalieni binti yangu anakatika mauno, mwanamume anayempenda aje zini naye? Hayupo. Lakini ni kwa sababu nyakati zinafika mwisho. Wenye elimu ya kidunia ni wajinga kabisa. Ni kizazi cha watu waliopungukiwa akili. Nazungumza akili, unapozungumza akili sizungumzi 7 mara 2 ni ngapi, sio akili hiyo. Akili hiyo wengi wanayo, ndio maana wote sasa hivi wote wana degree. Lakini angalia mambo wenye degree wanafanya, mambo wenye masters wanafanya ni ajabu. Kwa nini? Sababu hawana akili. Akili kwa mujibu wa Biblia ni kumjua Mungu, hawamjui Mungu. Ndio maana hata kwenye misingi ya elimu waliambiwa mtu wa kwanza ni nyani, ili wasije wakafikiri na katika mioyo yao na fahamu zao wakajua kuna kitu kinaitwa Mungu. Ndio maana elimu yako ya kidunia, kijana, sio ni msomi ni nani, usije ukajifanya kiburi, mimi sio ni profesa, sio ni mkuu wa chuo. Uprofesa wako una mipaka. Iko siku Zaburi inasema, E Bwana, utufundishe kuzihesabu siku zetu. Mhubiri anasema siku zetu zimehesabiwa na hakuna anayeweza kuzidisha siku alizokwisha kuandikiwa, hata moja, hata moja huwezi. Kwa elewa wewe ni profesa, lakini profesa wako iko siku wengine wataambizana habari zako kwa ghafla. Wewe ni nani? Ni mfalme. Iko siku. Ni wafalme wangapi wameondoka? Watu walikuwa wanatiishwa, dunia nzima ikisikia jina lake, dunia nzima inatikisika, lakini wako wapi? Mungu ni Mungu mwenye haki. Kwa kuwa ni mwanadamu, lazima neno la Mungu litimie. Kwa hiyo usijione ni msomi, usijione una cheo, usijione ni tajiri. Yuko tajiri wa matajiri, yuko utaitwa kusimama mbele zake. Huyo ambaye mbingu na nchi zinakimbia uso wake, utaitwa kusimama. Siku hiyo utakosa pa kushikilia. Ni heri ubadilishe njia zako leo. Elimu yako ya bure, masters ulizo nazo, PhD ulio nayo, kubali kuishusha chini. Jifunze njia za ufalme mbinguni. Jifunze, jua nini mapenzi ya Mungu. Usiishi kwa kufuata kawaida ya dunia hii. Wewe ni msomi mwanamke, unavaa leo unasema suruali ndio vazi la hasha. Katika video iliyotangulia tulisema hivi, mwanamke ukikuta umeambiwa tangazo la kazi, alafu unaambiwa kwenye hiyo kazi ni lazima kuvaa suruali, acha. Ujue hiyo shetani yuko kazini. Shetani yuko kazini. Sawa na meneja, wewe ni mwanamuziki sio ni nani, meneja anakuambia bwana, ukitaka wimbo wako wewe wa kwanza kurekodiwa na nini, lazima nifanye uzinzi na wewe. Sasa una haja ya kuendelea? Labda kama unataka tu kwa ajili ya pesa ya dunia, lakini kama ni mcha Mungu, acha, ishia hapo, vunja mkataba. Kwa hiyo naomba nizidi kusihi sana mwanamke. Kwa hiyo ukipita mahali popote mwanamke kwa mavazi ya kikahaba, kipimo chako angalia wanaume. Ukiona unapita mahali wanaume walikuwa wako wawili watatu, labda wanacheza karata, si wanacheza nini, wametulia, labda wanakunywa kahawa. Ukiona wanakusindikiza kwa macho, wewe unaenda wanageuka, unazidi kupita wanakusindikiza, unaenda na wenyewe wanakuangalia, wewe wanaenda wanakutazama. Usifikiri umevaa vizuri. Hata kama wakakupigia miluzi wakaanza wengine kukufukuzia, wenyewe wanasema usifikiri labda una sura sana. Ni vile uko uchi, ule utupu wako ndio unaovutia, wanataka waone, na wengine wanataka wasishie kuona tu, ndio maana wanakufuata. Sio kama wanakufuata wewe ni mzuri, la hasha. Ndio maana hawa wanaume utakuta na mke wake ambaye anasema huyu ndio mke, huyu ndio mke ambaye ninaweza nikamtambulisha mbele ya wazazi, lakini hili ni danga tu. Na anakufuata sio kwa sababu anakupenda au ni mzuri, la hasha, kwa sababu ulijiachia, ulimuonesha vitu ambavyo yeye kwa sababu ya roho ya uzinzi iliyo ndani yake alishindwa kujizuia, kwa hiyo amekufuata. Chuma sumaku inavuta vitu vyenye asili ya chuma. Kwa kuwa na roho ya uzinzi ndani yake, ulipopita na mavazi yako ya ukahaba, hata kama ni mbaya kiasi gani, alivutwa na hayo mavazi yako ya uchi, anatamani kufanya uzinzi na wewe. Roho ya uzinzi, roho ya Yezebeli inakuvaa, kwa hiyo inawavuta wote wenye roho ya uzinzi. Ndio maana mwingine anaweza akakutamani hata dada yake, anamwambia hey, sister, hey, lakini sister, hey, mashallah, dada yake huyu ni nani? Ni nini? Ni kwa sababu ya kuona maungo yako kuwa wazi.
Je, hatuna familia leo mtu amezini na dada yake? Hatuna familia ya mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo amefanya uzinzi? Waulizeni basi, watakwambia ni mazingira tu. Binti alienda kichumbani kwa kaka yake kuangalia movie wanaangalia movie za utupu, wanaangalia movie za ngono. Mwisho wa siku nini kinaendelea? Ndio maana Biblia inasema ninawasihi enyi binti za nani, msiamshe mapenzi kabla ya wakati. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi. Kwa hiyo vazi lolote mwanamke ukivaa, hususan suruali, kuvaa kwako tu suruali, wewe uko uchi na unazinisha kila mwanamme ambaye ana tamaa ya ngono anayekutazama kwa mahaba. Na hizo roho zote, yani tumesema katika Agano la Kale au kimwili tunasema hadi tuwakamate watu, lakini kibiblia mtu akimwangalia tu mwanamke kwa vile alivyovaa, akimtamani tu kihisia za kimapenzi, tayari ameshazini naye. Na wengine wafuatilie, unaambia aseni ishachafuka vibaya mno, ishachafuka, ashazini na uzinzi wake umethibitika hata kwenye mwili, lakini roho yake tayari imeshaandikwa kwenye kitabu cha nini, cha kuzimu. Kwa hiyo naomba nikusihi sana we binti, usiige kuvaa suruali, usiige kuvaa vimini, usiige fashion za makahaba, usijipambe kikahaba, utaenda kuchomwa moto. Biblia inasema vaa mavazi ya kujisitiri, mavazi yanayokufiti. Ukivaa hata umekutana na baba yako utakuwa na amani, umekutana na mwalimu aliyekufundisha utakuwa na amani, umekutana na mtu yote unakuwa na amani. Ndio mavazi hayo. Siku moja nilienda hospitali moja nikuta binti, sasa ni baba yuko na mbaba mwenzie wanatambulisha, niko na binti yangu ndio amefika kunishughulikia matibabu yangu. Oh, Mungu amjalie sana, yuko Mbeya anafanya kazi na kampuni moja. Sasa yuko wapi? Ah, yuko ndani ameenda kufuatilia mafaili yangu. Katoka yule binti, ndio yule baba anamuonesha. Niliona yule baba mwenzake ni kama vile amesisimka akapigwa na butwa. Lakini sasa kwa sababu baba mtu ameshamridhia binti yake kuwa vile, basi yule baba akaenda tu hivi hivi, unasema kumsabai. Lakini naliona kwa kuwa nami ni mwanaume, naliona mabadiliko kwa yule mwanaume ambaye ni baba. Sasa unamlazimisha baba kuzini na wewe binti, huna adabu, mchafu, unazini na wazazi wako. Usijali, usihofu, endelea kuvaa vimini, endelea kuvaa suruali, lakini moto wa jehanamu unakusubiri. Usiposikia ujumbe huu sasa, ukiupuuza, ukiona ni huyu mtu anapoteza muda, labda kwa akili zako shetani anakuambia hao wanatafuta pesa. Sitafuti pesa, sitafuti pesa. Ukiona huna sababu, endelea kusikiliza comedy, lakini siku moja ikifika, nikwambie kwa bahati mbaya, ukiwa katika kuzimu ya yule muovu, atakuletea hii video mwanzo mwisho, na atakwambia sikia, wewe ulikuwa na kiburi. Mungu aliye anakupenda sana, hata katikati ya dhambi alikuletea waonyaji, wewe ukabinua midomo, ulijifanya una degree. Tumia degree yako sasa kujiepusha na moto. Tumia degree sasa kujiokoa na adhabu hii. Ulidanganywa hakuna hukumu ya jehanamu na ukasikiliza mafundisho ya wakala wangu. Dunia yote ilimpongeza, akasema kweli, kwa kuwa huyu ni mkubwa sana, dunia yote inamuona ni mtakatifu, pengine na mbingu yake. Ndio mbingu hii sasa mlioitiwa. Kwa hiyo usisubiri hadi kusaga meno. Bwana Yesu alisema heri yake mtu yule anayeamini pasipo kuona. Kwa hiyo usisubiri mpaka siku nakufa ndio uende kusema ha, kweli waliokuwa wanahubiri yale ni kweli. La hasha. Ni heri yake mtu yule atakayeamini sasa na kushika njia ya kweli ya uzima na kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa sawasawa na neno, sio ubatizo wa kidini, ubatizo wa vikombe, ubatizo wa visima, ni ubatizo za kuzimu. Kama umebatizwa ubatizo wa kikombe, usijiite Mkristo. Umebatizwa kwenye ubatizo wa kisima, hata kama walikudanganya hii ni kanisa la wokovu, makanisa mazuri na majina mazuri nchini kwako, ulibatizwa kwenye kisima hivi vya kujaza maji ya koki, haujabatizwa. Nenda katika kanisa linalohubiri wokovu wa kweli na ubatizo wa kweli na utakatifu wote, sio lile ambalo wanaruhusu wanawake kujipamba kama Yezebeli, sio wanaruhusu wanawake kuwa wachungaji, sio makanisa ya Krismasi, makanisa ya utatu, kaa pembeni, sio manabii uongo wale wa kuuza mafuta, kukanyaga mafuta, sio keki za upako, sijui stika ya nabii. Hey, shetani ni mjanja kweli kweli, nao wametapakaa kila kona. Tafuta. Kama uko leo una kiu ya kumwona Mungu, kabla hujatoa hatua yako nyumbani mwako, omba Mungu, mwambie Bwana, ninaomba uniongoze katika kanisa, katika kusanyiko ambalo wanakuabudu wewe katika roho na kweli. Naomba uipende roho yangu nisaidie.
Uniongoze katika njia ya kweli, usiniache nikaanguka katika mikono ya watu wabaya, maana ninakutamani wewe. Bwana atakuonesha imani ya kweli, atakuunganisha na Wakristo wa kweli wanaomwabudu yeye katika roho na kweli. Sio kila anayejisema leo ni Mkristo ni Mkristo kwenda mbinguni, la hasha. Ndio maana watu wengine wanafanya mambo ya wazi kabisa ambao hata wasio Wakristo wanawashangaa, lakini wao bado wanajiita ni Wakristo. Ni wale tu watakaotenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu tunayajua wapi? Sawa sawa na neno lake. Pale imesema wanawake wasijipambe kidunia, basi fuata kanisa ambalo wanawake hawajipambi kidunia, kajiunge nao hao. Lakini mengine mengi, kujua manabii wa uongo, ingia katika channel hii, andika mambo 20 rahisi ya kuwezesha kuwajua manabii wa uongo na wa kweli kiurahisi. Lakini pia tumeandika ujumbe mwingine sema manabii wa uongo wawekwa hadharani. Iko part 1 mpaka part 16. Kwa kama mtu ana nia ya kujua yanamtatiza ama manabii wa uongo wanampa ingia. Yaani sasa hivi ukitaka manabii wa uongo wapo, ukitaka watumishi wa kweli wa Mungu wapo. Kwa hiyo ukitaka hata kwa simu yako tu, ukitaka kwenda jehanamu itakusindikiza mpaka mlango wa jehanamu ule, itakufikisha. Na ukitaka kwenda mbinguni hata kupitia simu yako, wako watumishi wa kweli wa Mungu wanahubiri kweli, itakusaidia, watakusaidia na itakuwa ni kama vile imekusindikiza mpaka mlango ule wa mbinguni, itakuacha hapo. Kwa hiyo maamuzi ni yako. Tuko duniani kuchagua wapi tuwe, wapi roho zetu ziwepo mara baada ya siku ile ya kutoka katika huu mwili. Aidha ni paradiso ya Mungu au mbingu mpya na nchi mpya au kuzimu. Lakini usipopokea neema ya wokovu sasa, usipobatizwa kama Yesu alivyobatizwa kwa kuzamishwa, sio ubatizo wa kikombe, ubatizo za kuzimu, usipoishi maisha matakatifu, kujitenga na dhambi, dhambi ziko nyingi. Ndio maana naomba subscribe channel yetu. Masomo yote haya yanatufundisha tujue dhambi, tuzijue dhambi na tuzikwepe. Hautaingia mbinguni. Asikudanganye mtu ya kwamba sisi kuna watakatifu wanatuombea, sisi kuna Mama Maria, sio na nini, sijui ukifa unaenda mahali wengine wanakuombea utaenda mbinguni. Hizo zote ni imani za kuzimu. Unayetaka kutukana free, tukana, comments ziko wazi. Lakini nimewambia soma Zaburi ya 49 mstari wa 7. Pale ule mstari unakupa uhalali wa kwenda kudai hela yako. Kama ulitoa hela za marehemu nenda kadai. Ni uongo, wamekula wale waliopokea. Mungu hana hicho kitu, Mungu hana kikao. Mathayo 31:32 anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mimi sio Mungu wa wafu. Mungu hana kikao tena. Hamrudii tena mtu aliyekwisha kumhukumu, maana hukumu yake haifanyiki kimakosa. Hata hapa duniani tu mtu akishasomewa kifungo gerezani, kumuona tena hakimu kuja gerezani tena kukusikiliza maelezo yako upya ni nadra, ni ngumu sana, haupo. Na mifumo mingi hapa duniani ni utaratibu ule mbinguni, isipokuwa ile ya dhambi. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, ni Mwalimu Chris Deogratias. Subscribe channel yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV, lakini usikose kusubscribe, usikose kulike video zetu kama.